Leo hii nataka kutabiri ni kuonyeshe unabii unakaa namna gani. Maandiko inasema Revelation 19:10, Spirit of Jesus is the spirit of prophecy. Roho ya Yesu ni roho ya unabii. Nataka kutabiri, nataka kutabiria sasa matajiri, niwaambie mmekuwa mkitabiria wa President Uhuru Kenyatta familia zao. Nataka sasa niwatambilie ile unabii Yesu Kristo alitambilia Lazaro, alitambilia ule kijana tajiri. Maandiko inasema ya kwamba katika kitabu cha Matthew 19, Matthew 19 mstari wa 8, utasoma tu ukiteremka mstari wa 7 na 8 utapata kwamba Yesu alipoalikwa kwa Zakayo mwenye alikuwa mfupi kutoka mstari wa 5 alikuwa mfupi wa kimo. Aliposikia Yesu anakuja alipanda kwa mti. Yesu akamwona akaambia, shuka leo nitaenda kwako. Mstari wa 6, walipoona Yesu anaenda kwake kwa Zakayo, watu walinungunika, anaenda kwa mwenye dhambi. Mstari wa 7, Zakayo alipoona hivyo aliambia Yesu, nitachukua mali yangu yote nipatie maskini, nusu ya mali yangu nitapea maskini. Mstari wa 7, na mwenye nilinyang'anya kitu nitamrejeshea mara 4. Sasa hiyo ni unabii. Yesu alipika na roho ya kinabii. Sasa mmekuwa mkitabiria Uhuru Kenyatta kwamba ataangamia, mmetabiria watu wengi, lakini sijasikia mtu anamwambia unavaa utubu dhambi zako, ujirekebishe, ukienda mbinguni upate mahali. Sijaona mtu ako na haja na roho yake. Ndio maana mlimsikia pale katika matanga ya baba alisema walikuwa wanakunywa kakitu, walikuwa wanakunywa kakikombe, walikuwa wanachukua kitu wanakunywa. Sasa sijaona watu wako na roho ya unabii wa Kristo. Roho wa Yesu ni roho wa unabii. Sijaona watu wako na gospel, ndio prophecy ya kisasa. Wachana na hizi ndoto mnaota. Ukikula ukishiba we unaota. Mliota mambo ya Tanzania, hamkusema watu watakufa wangapi, watu wamekufa wengi. Roho wa Kristo anajali watu. Sasa wakati Yesu alifika kwa Zakayo, Zakayo alikuwa mtoza